Ukifika kwenye AFCON Morocco, hizi ndizo lugha rasmi utazosikia. Namba moja ni Darija, aina ya Kiarabu cha kipekee cha Morocco. Darija ni lahaja ya Kiarabu iliyojaa uhai, utaisikia kwenye teksi, masokoni na maeneo yenye mashabiki wengi wa soka. Namba mbili ni Amazigh, ni lugha inayotambuliwa rasmi inayozungumzwa kwa wingi katika milima ya Atlas na Rifu, na inatumika pia katika taasisi za umma na kwenye mabango makubwa mijini utaiona lugha hii. Kiarabu ndiyo lugha rasmi ya Morocco, kinatumika katika elimu, mawasiliano ya kiserikali na utakutana nacho katika kila eneo la taifa la Morocco. Kifaransa kinatumika sana katika maeneo ya utawala na biashara na mawasiliano katika maeneo mengi ya mijini. Hispania pia kinatumika sana kaskazini mwa Morocco na maeneo kama Tangier kinazungumzwa kwa wingi kutokana na uhusiano wa kihistoria na kitamaduni wa mataifa haya mawili. Kiingereza kinakuwa kwa kasi pia, utakikuta kikitumiwa zaidi na vijana wa Kimoroko, wafanyakazi wa maeneo ya utalii na wahudumu wa kujitolea. Bila shaka AFCON itatupa utajiri wa kushuhudia lugha nyingi zaidi kutoka nchini Morocco.